Kasi ya maendeleo ya dunia yanaweza yakakuchanganya mpaka ukabaki mdomo wazi, na hii mwenyewe imenichanganya binafsi baada ya kuona hiyo sketi unaitazama hapo mtazamaji, hiyo ni nguo amevaa mwanaume, huwezi amini, mwanzoni nikajua ni mwanamke. Sasa huyu mtu iko hivi, ni waziri ambaye vazi la waziri mkuu wa Fiji la zua gumzo huko Kenya, na ni moja ya ziara ambazo alikuwa akizifanya huko nchini Kenya, lakini baada ya kuonekana katika hicho kivazi, Wakenya wengi wamepigwa na butwaa bumbuazi kiasi kwamba wameshindwa kuelewa ni nini kinachoendelea kwa huyu waziri. Mtazamaji, binafsi mimi mwenyewe sijaielewa ili vazi, kama Wakenya walivyoweza kulishangaa, basi hata mwenyewe ndivyo nilivyoweza kulishangaa. Binafsi mimi sijalielewa kabisa. Ni kwamba watu wengine wanaamini kwamba labda ni kwa sababu ya kukuza hii tamaduni za ushoga ambao unaendelea, na hii yote ni kuhusiana na Freemason, ni kupiga kampeni kubwa za kuendeleza ushoga, na ndio maana ukiangalia wasanii wengi sana duniani wanavaa nguo za kike, kitu ambacho ni kinyume kabisa cha taratibu za kawaida kwa mwanadamu. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hii vazi ambalo amelivaa huyu waziri. Je, ni sahihi au ni mateso tu ya ambayo anatumikishwa na shetani kama alivyoweza kulivaa vazi la kike? Ulikuwa na mimi Amsadati, tukutane na kipindi kichacho. Bye bye.